Marekodi amekufa kwa sababu ilikuwa zamani unakuta mtandao unachukua 80% au 70%.
Mm.
Mhm.
Sasa ukichukua 80% mnabaki nyinyi asilimia. Labda nikuambie kwa mfano wa hela.
Mhm.
Labda inapotoka milioni 10, labda ukauza collection zako za milioni 10.
Mm.
Mtandao unachukua milioni 8. Nyinyi mnabaki na milioni 2.
Na mbili.
Tena milioni 2 hii kwako msanii.
Mm.
Mhm.
Inaenda kwa aggregator, kuna mtu kati.
Mhm.
Du,
Mhm.
Alafu mtu kati akishachukua kwenye ile milioni 2
midomani.
Mhm.
anakupa wewe 20%. Jamaa unapata 400,000.
Du.
Ambayo ni 400,000.
Kwa hiyo maana katika milioni 10 ambayo umetengeneza kutokana na nyimbo yako, huwa unaambiwa kupata 400,000.
Mm. Du.
Ndio ilikuwaga hivyo unajua. Lakini Mwenyezi Mungu kabariki na kwa uongozi bora aliokuwa nao rais tuliokuwa naye Dr. John Pombe, sasa hivi wasanii tunapata 60% ya net. Yaani inapotoka ikiwa imeingia milioni 10, msanii kwako milioni 6.
Ese.
Kutoka kwenye
Haikuwa hivyo mwanzo.
Aggregator katikati hayupo.
20%.
Midomani tena hapo hayupo, dalali hayupo hapo.
Aggregator katikati aggregator. Na kwa hili pia niwapongeze sana kishughuli chetu serikali kipi TCRA pia.
Oh yeah.
Yaani nawashukuru sana DG pale, Mheshimiwa Rais mwenyewe, hii jambo lilikuwa yani unajua lilikuwa linachanganya.
Mm.
Ukiacha hivyo, tunapozungumzia miundombinu, miundombinu maana yake ni vitu vinavyokufanya uweze kupata riziki. Na tukubaliane ukweli, riziki hauwezi kupata kama haufanyi kazi.
Mm.
Ina maana lazima ufanye kazi.
Kweli.
Na maana kama hauimbi nyimbo au una nyimbo, tafsiri yake usitegemee kuipata hiyo hela sasa. Kwa lazima uimbe nyimbo kwanza, naanza wewe kufanya kazi.
Mm. Mm.
Nakupa mfano, unajua ukizungumzia muziki,
Mm.
Oh yeah.
hela ya ukweli ipo katika Apple Music, katika iTunes. Kule ndio kuna hela nyingi.
Mm.
Service za kustream muziki.
Yaani yeah, za kustream muziki, lakini hata hizo services hizo platform zenyewe
Mm.
Mm.
kuna kila platform na platform, lakini platform ya Apple Music, platform ya iTunes
Mm. Mm.
Mm.
ndio kuna hela kweli kweli.
Mhm.
Inaonekana wasanii wanapata pesa zaidi kwenye YouTube.
Sio kweli.
Oh yeah.
Nitakwambia mfano mmoja.
Mhm.
Unajua YouTube kwa estimation ambazo nimezitazama kwa muda wote ambao nimekuwa mwanamuziki na
Mm.
Mm.
nimekuwa kiongozi wa lebo, unapopata views milioni 1,
Mm.
Mhm.
wewe unapata shilingi milioni 1 ya Kitanzania au 900,000 hivi, vitu kama hivyo.
Views milioni 1.
Hizo milioni 1.
Views milioni 1,
Kwa maana ukipata 1,000 una shilingi 1,000.
Mm.
1,000.
Na moja kati ya swali ambayo watu wengi sana wanauliza, wasanii wanaingiza vipi YouTube hela?
Ndio ipo hivyo.
Mhm.
Sasa nikupe mfano katika iTunes, ukipata download milioni 1
Mm.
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 unapata bilioni 2 na milioni 300.
God damn it.
Hello.
God damn it.
Ina maana kutoka katika milioni 1 unapata bilioni 2 na milioni 300 na kitu.
Mhm.
Kwa
Mhm.
Se?
Za Kitanzania hizo sasa.
sababu kule nyimbo zinauzwa za Kitanzania. Kwa sababu nyimbo kule inauzwa
Mhm.
Mm.
$1, ikipungua sana labda senti na kitu 70
Mm.
Kwa dola hiyo.
hii kwa dola. Kwa na watu kule wanasupport, wananunua sana. Sasa mwanzo ilikuwa haikujiwekwa miundombinu, na maana la iTunes walikuwa hata hapa nyumbani kwetu sisi hawapo.
Mm, kweli.
Shukuru Mwenyezi Mungu, sisi tulikuwa miongoni mwa watu ambao tulipata bahati na kuongea na serikali hususan na sekta husika, tukawambia jamani, sisi tuna tatizo hili, tunaomba tusaidiwe la iTunes, tunaamini itatusaidia.
Mhm.
So kuambia kwamba kwa sababu mwanzo sisi hatuwezi kujua kwa sababu gani walikuwa iTunes hawapo hapa. Inawezekana labda pengine walikuwa hawakupata labda wenyewe lazima kuwa kuna maelewano mazuri na serikali pia
Oh yeah.
Mm, mm.
kukubaliana, ili sio mje huku tumuze nyimbo za wasanii hatuwaelewi.
Mhm.
Mm.
Napozungumza mimi sasa hivi iTunes, Apple Music inapatikana hapa.
Mhm.
Ipo Tanzania, na hata hapa leta matangazo pia Wasafi Media kwamba ili
Tanzania.
Yeah.
watu waelewe Apple Music. Na huu wito wangu kwa wasanii kwamba Apple Music, iTunes ni sehemu ambazo zinatakiwa sana watu wazingatie sana.
Yeah. Oh yeah.
Inatakiwa pia kwenye kupromote vitu vyetu, kwenye watu wanatusupport pia tusupport upande huo sana. Yaani kule iTunes, Apple Music watu itatusaidia, ni mkombozi.
Mm.
Ndio unavyoona kuna Madrake wananunua madege yale manini.
Mm.
Mm.
Yaani kuna hela nyingi sana. Na ukiacha hivyo nikwambia tu mfano, zamani ilikuwa sisi katika sanaa huko tulipiga sana makelele kwa sababu tunataka tu sanaa yetu ichukuliwe serious na nini na nini.
Mm.
Mhm.
Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika awamu hii ya tano sasa hivi sanaa imekuja kuwekwa katika sekta ambayo iko ni sekta rasmi. Haijawekwa kama
Mm.
Oh yeah.
mwanzo ilikuwa inatoka sehemu ya burudani tu, lakini sasa
Mhm.
Mm, kweli.
hivi imewekwa kwa sekta rasmi.
Oh yeah.
Mwanzo ilikuwa vitu havielewi, unajua vitu hatuelewi inaenda vipi.
Mm.
Kitu amshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa ni vitu vya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nazungumzia namna unapokuwa na uongozi bora unaposababisha wewe maendeleo yako.
Mm.
Sekta
Yeah.
Mm.
inapokuwa rasmi, tafsiri yake ni kwamba sasa maendeleo yanapatikana vizuri.
Oh yeah.
Na leo pia nilizungumza na msemaji mkuu wa serikali Dr. Abbas amethibitishia kwamba awamu hii inayokuja ni kwamba tunakuwa arena yetu ishakamilika. Tunakuwa tuna arena kipya, kunakuwa kuna niseme ni chuo au ni ya sanaa ambapo yanapatikana hata na mafunzo, kwa sababu kuna talent nyingi lakini
Mm.
Mhm.
watu hawajapata mafunzo, labda wengine hawajapata.
Oh yeah.
Muziki ni siri, unajua. Ndio maana kama msanii akawa yuko nje kila akija Wasafi tu anaiti kiurahisi, kwa sababu sisi tunasema bana muziki kufanya hivi na hivi na hivi.
Oh yeah. Mhm. Mhm.
Lakini ukiacha hivyo, katika sehemu hiyo hiyo, katika arena hiyo hiyo, hapo kutakuwa pia kuna mfuko umetengwa pia.
Yeah. Mhm.
Ama nafikiri zungumzwa kwanza mwaka jana, sasa mwezi usa mwaka huu hususan kwenda awamu hii, kila kitu nadhani kimekuwa vizuri zaidi.
Mm.
Nimekuwa nazungumza naye vizuri sana, nimezungumza vizuri sana.
Mm.
Namshukuru sana Dr. Abbas kwa sababu ni mtu ambaye kiukweli kama anatoa ushirikiano. Sisi tunauliza sana masuala ya sanaa, tunasaidiwa nini. Kuna mfuko rasmi wa wasanii pia kupata hata mikopo. Mwanzo tulikuwa navyo hivyo vitu.
Oh.
Kwa sababu unajua, nikupe mfano, kitu miongoni mwa vitu ambavyo vimetusaidia sisi kama Wasafi ni kupatikana kwa mtaji.
Yeah. Oh yeah.
Wakati mimi naanza sanaa nilikuwa nikipata shilingi 10, shilingi ngapi na hifadhi ili uwe mtaji wa kutusaidia kesho na kesho kutwa.
Mhm.
Sasa mtaani unajua kuna talent nyingi sana sana, lakini zinashindwa kufika kwa sababu zinakosa mtu mwingine hata mtaji. Mtu video tu kupata inakuwa tabu mtu.
Mm.
Nishakutana na wasanii ambaye mtu anamwambia kwa nini utoe video, anasema da, mtaji hujakaa. Sababu vitu kama hivyo.
Mhm.
Kuna maana serikali kuwekwa kutengwa mfuko maalum ambao sasa utaenda kusaidia msanii anaweza akaenda pale akakopa, hata ma project unajua ndani.
Yeah.
Ile itapelekea sanaa kuenda watu kufanikiwa zaidi, na ishakuwa ni sekta rasmi, kwa itakuwa ni itazidi kufanikiwa zaidi.
Yeah.
So ndo nilikuwa nazungumzia upande wa uongozi. Uongozi unapokuwa umekaa sawia juu, kila kitu kinanyoka.
Mm.
Wakati mwingine ambapo wanaamini kama eti mtu anatakiwa kiongozi aje akupe hela mfukoni eti akuwekea, haiwezi kukusaidia. Ila anapotengeneza miundombinu ya WCB, wewe kama unaimba nikikushika nikikuweka katika ile miundombinu lazima ufanikiwe.
Oh yeah.
So ndio miundombinu tulikuwa tunataka muda mrefu, sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu inakuwa sasa inakuja.
Yeah.
Yeah.
Kuna time ilikuwa kama vile ilionekana kama ni changamoto kwenye entertainment industry.
Yes. Yes.
Wasanii mlikuwa mnaenda sana kushoot music videos nje ya Bongo. Lakini hapa katikati video za Bongo kama yani kufanya Bongo imekuwa ni mchongo.
Kweli.
Na kuna time ilionekana kama kupata vitu ni changamoto sana, vile ambavyo vinakuwa vinatakiwa kwenye set, issue za vibali, na kuna time inaonekana msanii inabidi alipie sijui milioni 1 kupata vibali, na pia hata kupata iko kibali chenyewe ni haso kweli.
Yes. Kweli. Kweli.
Imekaa vipi hivyo vitu vimebadilika so far?
Unajua kiukweli mwanzo ilikuwa kushuti Tanzania ni hapa ni mbilinge. Unajua mbilinge? Yaani inakuwa ni shida. Kweli ikapelekea hatua ya kwamba mtu mpaka kwa shuti South ndio vitu kirahisi. Na sisi ni baadhi ya miongoni sisi, sisi wasanii wako wengi sana. Na kila mtu anapata bahati ya kuzungumza na serikali. So tunashukuru katika awamu hii ya tano, sisi tulizungumza na sisi tulitoa mchango wetu wa kuzungumza kama tunapata tabu sana kwenye kushuti. Yaani unataka na kushuti sehemu unazungushwa sana. Mimi nafikiri ni vyema kwa sababu charges huwezi kuzikwepa. Hata unapoenda South kuna charges utatoa. Kwa hiyo ni vyema ikawekwa utaratibu, kuna sehemu zingine ziko watu wanapata nafasi ya kushuti kwa sababu wanaposhoot wanatangaza utalii wa nchi yetu, na kila mtu anatamani kuja.
Mhm.
Ila ukiacha hivyo pia inaweka wepesi, hela zetu haziendi nje South. Na miongoni mwa vitu ambavyo vilifanyika ndio vikasaidia mpaka sisi sasa hivi video zetu zimekuwa ziko hapa. Na tukaona tunapeleka hela nyingi sana South. Tulichofanya sisi tukafungua production hapa Tanzania kwa sababu tunaona kila kitu kinawezekana.
Yeah.
Mwanzo ilikuwa kinabana ni access zile. Utaona kushuti sehemu, yani milolongo hairuhusiwi. Yani mtu hata utake kulipa hairuhusiwi.
Yeah.
Lakini wameweka vitu vimekuwa virahisi kana kwamba sasa hivi sasa ukifika pale kuna sehemu zingine of course ina charges kidogo, lakini sehemu zingine ni free kabisa, unatakiwa mwenyewe ushuti kwa sababu ni kutangaza utalii. Kwa hiyo tukaona kama hiyo kila kitu kimekuwa poa, basi sisi tufanye production hapa. Ndio sababu ya kuanzisha production. Na sasa hivi video zetu zote nafikiri karibu 80% tunashuti hapa hapa. Kwa maana riziki zetu zimekuwa hazipeleki nchi nyingine tena.
Oh yeah.
Sasa tunasema miundombinu vitu kama hivyo.
Mm.
Ina maana kungekuwa hakuna kuwekwa access na urahisi wa mtu kushuti hapa, usingeweza hata unafungua production ya nini sasa?
Kweli.
Kwa hiyo pia tunashukuru hiyo imetusaidia sana.
Oh yeah.
Na hilo jumba la sanaa kiukweli kama kina sisi tunasubiria sana. Yeah, of course, yeah, arena na ambayo inakuwa na jumba la sanaa.
Arena hiyo. Mm.
So jumba la sanaa ni vitu kama academy wenzetu kwenye mpira zile.
Kama academy fulani. Mm.
Vitu ambavyo mwanzo hatukuwa tuko navyo. Tunaona watu wa kwenye mpira na nini na vitu kama hivyo.
Oh yeah. Oh yeah.
So namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa sio rahisi, unajua mtu anapokuwa kwenye madaraka makubwa na mkaweka jambo lenu kama wasanii likasikilizwa. Kweli kweli ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna time ilionekana kuna changamoto kidogo upande wa COSOTA, bodi ya filamu pamoja na yani issue za COSOTA pamoja na bodi ya filamu pamoja na BASATA, hizi katikati kuungana hapa, inaonekana kama vile msanii inabidi awe na process ndefu, inabidi awe na kitambulisho BASATA, awe na kitambulisho COSOTA, awe tena na kitambulisho labda bodi ya filamu, wakati kama ni huyu ni msanii angeweza kuwa na ID moja ambayo inaweza kumtambulisha katika mamlaka zote hizo.
Yes.
Ikaja wazo la kama vile hizi tatu ziunganishwe ili kupunguza hizo changamoto za wasanii. Hiyo ina impact gani kwenye industry?
Unajua kiukweli kwa ulivyosema mwanzoni kitambo kidogo kulikuwa kuna yani process ndefu kana kwamba hata kikitokea tatizo hujui unaenda kumvaa naye. Yaani kama sasa hapa mimi nimekwama niende COSOTA, niende BASATA, niende wapi? Lakini pia nadhani hilo pia wakalitazama wakajaribu kutengenezea system ambayo imekaa ni rahisi. Sasa unajua kabisa kama nikienda sehemu hii maalum kama nakwenda BASATA ndio sehemu yangu mimi ya sanaa pale. Kuna mara kama COSOTA nikutana nayo hapo na vitu vingine. Ambapo kiukweli sisi tunashukuru, na kama sisi yote tunakutana vitu hivyo mara kwa mara kwa sababu tunasafiri, tunakutana na mambo mbalimbali ambayo ili uweze kuthibitika huko lazima kuna vitu vya kiserikali vipatikane. Yes.
Oh yeah.
Okay. Tumeona Diamond Platnumz ni mtu ambaye anajitoa sana katika jamii. Tumeona katika swala zima la corona unasaidia watu na vitu kama hivyo. Tumeona pia baadhi ya celebrities wanaingia katika siasa. Bwana Ife, tumeona hata meneja wako Babu Tale, swala la ubunge, Kanye West Marekani anagombania urais kwa miaka 5 mbele. Diamond Platnumz kwenye siasa tunaweza kumuona katika sekta hiyo?
Kiukweli kabisa mimi bado sijajiona kwenye siasa, hapana. Mimi kama Mtanzania, mimi ninachofanya tu ni kumuunga mkono mtu yote ambaye namuona kama anaweza kaleta tija. Ila kwa mimi nafikiri sasa hivi inahitajika sana kuwepo kwenye muziki kwa sababu ya kuleta maendeleo kwenye muziki.
Okay.
Na hususan kama hivi serikali inazidi kuweka wepesi na kutuwekea miundombinu iliyokuwa chanya sisi kutusaidia kwenye muziki. Nafikiri kama na deni kubwa la kuhakikisha natengeneza miundombinu iliyokuwa chanya kwenye muziki ili kesho na kesho kutwa vitu viende sawa. Nakupa mfano. Wakati tunaanza, jua vitu vingi vilikuwa rahisi kwenye masuala ya kimuziki. Mtu kutoka mpaka aje kumiliki gari inachukua muda mrefu sana. Lakini kulingana na miundombinu iliyotengenezwa na serikali na ambayo imetuwekea wepesi sisi tunamiliki malebo, mtu anaweza katoka kama Zuchu tu sasa hivi anatembea na gari yake sio Vanguard ile almost milioni 30 au vipi bwana. Ina maana ni miundombinu iliyotengenezwa na nafikiri bado still na jukumu zito labda kusaidia labda serikali yangu ambayo inafanya miundombinu kuwa rahisi ya Kitanzania kwenye muziki, mimi nisaidie upande huko kwenye sanaa kutengeneza mianya iliyokuwa chanya ili sanaa izidi kukua.
Yeah.
Speaking of kuwa mfanya biashara, pengine kuna kitu pengine ambacho huwa kinawashtua pia hata wasanii wengine wa nje wakikutana na ile bio ya Diamond on Instagram ambayo inasema the Rolls Royce artist from Africa.
Kweli.
So watu wengine pia wanaweza kuwa wanajiuliza, yani mtu akiangalia Rolls Royce ni gari ambayo ina thamani kubwa sana duniani. Alafu anakuta ile pale iko kwenye bio ya msanii kutoka Tanzania anajiita the Rolls Royce musician from Africa. Pengine mtu mwingine anaweza kujiuliza thamani ya Diamond au thamani ya muziki wa Diamond inafikia gharama za gari hii, na ndio maana anaitwa the Rolls Royce musician from Africa.
The Rolls Royce ile ni miongoni mwa magari ambayo yametajwa kama gari fulani ya thamani. Kwa hiyo kwa niaba yangu nilitumia tu sanaa kuandika kama msanii mwenye thamani kutoka Afrika. Ndio ilikuwa point yangu kubwa hivyo.
Okay.
Na of course tunamshukuru Mwenyezi Mungu kikweli tangia tulipotoka mpaka kufika hapa tumetoka mbali sana. Na ndio maana mimi napenda kuambia vijana wenzangu kila kitu kinawezekana.
Oh yeah.
Nataka uwe chanya tu. Kila kitu kinawezekana. Ukitaka kujua, ukitaka kuamini usiniangalie hata mimi. Angalia Wasafi Media ilipoanza mpaka sasa hivi ilipofika. Imetokea hapa kufika hapa. Hapo uamini kila kitu tunajua kinawezekana kabisa. Mimi nakumbuka Brother Tambo hapa mimi nilikuwa naenda pale Times ndio anaenda kunioji pale bwana bro anafanya ngoma mpaka ngoma zangu zinaiti. Leo tupo na Wasafi FM. Kwa ina maana Wasafi Media imetokea mbali mpaka kufika hapa. Imeanza kuanzia na keki, yani vitu vinawezekana. Kuna maana humu sababu kuna manguli. Watu ambao wao ndio wamesababisha sisi tumekuwa wasanii leo. Kwa sababu ukizungumzia mshana unachangia C2C, bro, unajua tangia C2C. Mimi napenda bro nisaidie nyimbo yangu iplay iwe. Sema kwa makini, leo tunafanya shughuli pamoja. Tafsiri yake ni kwamba kila kitu kinawezekana, ila unatakia kazi uifanye na uwe positive na umheshimu kila mtu.
Most definitely.
Na umheshimu kila mtu, amini kila kitu kinawezekana, ujitume kweli. Lakini ukisema tu tukae nyumbani haitowezekana. Lakini pia tusichague sana kazi wakati muda wa kutafuta.
Yeah.
Tunapotafuta huwezi kujua utatokea wapi ujue. Mimi mwanzo wakati naanza nilikuwa na rap ujue. Nimerap
Chana sana.
Jisachi, we.
Ma verse kwa sababu pengine tutatokea huko. Niko na ngoma ngumu. Hebu ngoja nijaribu kuimba. Unajua hivyo? Kwa hiyo hutakiwi kuchagua. Mimi nilikuwa kwanza kabla kuimba nilikuwa dansa. Ndio Watu wanashangaa Diamond na dance sana, anaonekana si kwenye maonekana best performer Afrika.
Sarakasi nyingi.
Nilikuwa na dance before, nilikuwa dancer. Nishaenda katika video za watu sana kushekisheki. Nakumbuka Piggy Black wakati ndo anaanza kutoa nyimbo yake, alikuwa na perform pale FM Club Kinondoni.
Nini unataka Jomaze?
Mimi na Rajie tupo nyuma kama madansa.
Okay.
Piggy Black, yeye mwenyewe sasa kama anakumbuka, hawezi kunikumbuka kama nilifanya hivyo. Ajui. Yeye anampa ile
Big Black huyo.
P1 Black
Mwingine nani tena umetoka kwenye video?
Tena madansa yetu tuna perform, sio kama tuna dance official ya kutambua. Mnaomba bwana wake anapopanda pesa tukadansi pale.
ya kuomba.
Tukadansi dance katika tukatoa mabouncer.
Ucha wa fulani hivi.
Tukatoa na mabouncer. Katikati kama ya tokeni. Kwa kila kitu kinawezekana, ila kama nana katika miundombinu kufanyika inapelekea kila kitu kinakuwa kirahisi sana.
Yeah.
Sijui 12, sijui 13. 10 sikumbuki mwaka 2013 12. Mimi mamangu alipata stroke juu aliparalyze.
Do.
Hakuna mtu atakayekujua. Aliparalyze mamangu. Niko napiga simu taarifa na kipindi mwaka kama 13 nafikiri. Nafikiri kabla Tifa hajazaliwa. Tifa kabla hajazaliwa. Eh bana, nilichanganyikiwa kwanza, ndo mara kwanza mama yangu kuona kabisa kama upande wa pembeni wote atembei, azungumzi. Alafu gharama ambazo ziliingia pale kutumika mpaka unaona mama Dangote huwa anadunda. Haikuwa simple. Tuko naye pale safari nikaenda India. India gharama kwa sababu alikaa India karibuni mwezi. Na of course mama yake Nasibu lazima akae VIP. Kwa makaa India VIP, alienda anaenda na Salamu pia. Salamu akakaa mwezi mzima India. Na mjomba wangu marehemu pia alienda kule naye akakaa mwezi mzima. Kwa kule kuna watu wanne, kuna Salamu, mjomba wangu, mamangu mdogo na mama. Mwezi mzima India.
Do.
Kuna kipindi, kuna picha moja nilipiga niko India, hata jua nimekufanya mama wangu kwa kipindi kile kwa paralyze. Gharama ambazo niliziingia kipindi kile kwa kutokuwa na bima ya afya, isingelikuwa ni mziki, basi sijui ingekuwaje. Na katika ile pia nimshukuru mtu mmoja, nimshukuru mkurugenzi wa Clouds Media, Joe. Haifika mpaka bia anisaidia, nilipia tiketi mia ndege ya kwenda India. Maana kwa gharama zinatoka mpaka nachanganyikiwa. Joe akaniambia basi nitakulipia tiketi, akanilipia tiketi yangu mimi kwa sababu kuna safari mimi business. Mama zima ende business. Sijui umeenda zima ende business. Unajua vile. Kwa naenda business tatu za kwenda India, mzee wangu nachanganyikiwa. Afu niko naenda narudi, naenda narudi. Kuna zile ile Joe ikamuingia akasema basi nitakulipia, akanilipia tiketi ya return kutoka kwenda India. Gharama zitoka ni nyingi sana. Sasa pale ndo mama yake Diamond, mpaka Diamond nikalipia tiketi.
Gharama ziko kama shilingi ngapi hivi?
Ah, zilienda. Zilienda mzee wangu. Zilienda sana.
Mwezi mzima.
Mwezi mzima
Tukakula tukarudi hapa, tukarudi hapa nakumbuka ilikuwa kwa siku inaondoka kama milioni.
per day.
Acha kule mwezi avuka kule mwezi na kitu India, rudi hapa. Kwa sababu tu ya uzembe wa kutokuwa na bima ya afya.
Nadhani umezungumza vitu vingi sana kuhusiana na vitu ambavyo vimetokea kwa katika kipindi hiki. Lakini kwa sababu pia kuna kitu kimoja umezungumza kwamba hapa, kwa sababu bado kesho ndo tunaelekea kwenye kupiga kura na bado tayari tuko na Mheshimiwa Magufuli, alishawahi kutamani kuona sanaa inaungana kwa pamoja, mnakuwa pamoja, na alishawahi kutamani kuona wewe pamoja na baadhi ya wasanii ambao mnaonekana mko tofauti, mnakuwa sawa ili kufanya kitu kimoja na kuendelea kuikuza sanaa.
Yes. Yes.
Nikizungumza katika wasanii ambao inaonekana kama hamko sawa, wewe mwenyewe utakuwa unanielewa ni kina nani, kina Alikiba na wengine wengi.
Yes. Yes. Yes.
Hiyo kitu kwako unaizungumziaje?
Akiukweli nitakwambia ukweli wa dhati katika sanaa. Kila kiongozi anapenda iwe hivyo. Lakini ukitaka sanaa yetu ikue lazima vile vitu viwepo. La sivyo watu watarelax. Ukisema leo eti Simba na Yanga wakaungana wakatengeneza timu moja, sasa inakuwa ni mpira wenyewe umekufia hapo hapo. Lazima kuwa kuna vile vitu, lakini katika namna iliyokuwa chanya. Watu wasivichukulie personal. Watu wasitaki tena kuviingiza kwenye mambo ya familia, kutaka kulogana, kuuana, tutaharibu sana. Ile ni kitu lazima kiwe chanya. Kama kuna wanamuziki fulani, wanamuziki fulani, wote tuende katika namna watu wanashindana creativity hizo, wanashindana namna ya ubunifu. Hivyo ni lazima viwepo. Visipokuwepo hivyo sanaa yetu pia italala, itakufa. Ndio maana hata kule Nigeria unaona kuna kina Davido, kuna kina Wizkid, kina Burna Boy na nini. Of course watu wataingiza maneno yao, lakini nyinyi lazima mjue kabisa target yenu ni ipi. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunafikisha sanaa yetu, kuhakikisha kwamba tunavuma, watu wakitutazama na tazama Tanzania na wasanii waliokuwa bora. Yes.
Okay, nice.
Basi sawa.
Oh yeah.
Wenyewe wanaelewa. Mimi nataka maendeleo, mimi sitaki
Yeah. Oh yeah. Ni vitu gani ambavyo ungependa vibadilike kwenye sanaa katika maendeleo? Kwa sababu kuna mambo mengi. Kuna upande wa tasnia ya habari, utamaduni, sanaa na michezo, lakini pia kuna upande wa vijana. Vitu gani ungependa hasa vitiliwe mkazo zaidi?
Mimi kiukweli kabisa ukiniuliza, nitaomba wawekezaji waongezeke katika sanaa.
Oh yeah.
Serikali imeamua kuweka sekta ya sanaa kuwa rasmi. Tafsiri yake ni kwamba sasa hivi mianya ya kiriziki itazidi kufunguka zaidi. iTunes niliwaambia sasa hivi iko hapa, Spotify. Nawaambiaga watu ukiamua sasa hivi kama nilivyowaambia namba za Spotify sasa iTunes zilivyo. Ukiuza download milioni 1 unapata bilioni 2 na milioni 300. Tena na kwa mwekezaji, kwa nini usije hapo ukatumia labda milioni 300 kufanya strategies ambayo ukitoa tumepiga download milioni 1 unapata bilioni. So kila kitu kinawezekana. Kama unapoenda kufanya shughuli zingine pia huko kwenye sanaa tena, kama sasa hivi ndio pamekaa vizuri, ndio maana hata wakati wanatoa takwimu Mheshimiwa Rais alizungumza mwenyewe kabisa kwamba sanaa imeongeza kwa kiwango kikubwa kuchangia pato la taifa. Kwa wawekezaji waje wajitokeze, sio tu wawekezaji wa Wasafi, kuna wengine tofauti tofauti wapo, lakini kama unavyoenda kuwekeza katika vitu vingine waje wawekeze huku. Kuna wasanii wengi mitaani wenye uwezo mkubwa. Wakati mwingine sisi kama Wasafi hatuwezi kutoshelea kuweza kuwashika wote, ni uongo, lakini washukuru nyinyi Wasafi Media, mmekuwa mkiwabeba wasanii mbalimbali sana. Mimi naangama hapo kwenye The Switch, mimi nasikiza kuna nyimbo zingine, msanii gani sasa nyimbo kali huyu nani? Msikiza, najua watu wengine kupitia hapo. Watu wanakujaga hapo, yani tofauti tofauti. So sisi tuna kiwango chetu kama Wasafi taasisi kuwashika watu, lakini tunataka wawekezaji waje zaidi. Huwezi kujua kesho na kesho kutwa tutatokea kina Michael Jackson hapa kutokea Tanzania. Hawezi kupatikana pasipo wawekezaji kuja kuweka uwekezaji kwenye sanaa.
Oh yeah. Oh yeah.
Okay.
Nice.
Unapozungumzia uwekezaji pia, Wasafi Tower so far imefikia wapi?
Wasafi Tower kiukweli tumefikia sehemu nzuri sana, nzuri sana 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 sana, na labda tu nilidokeze hili niliseme kwamba inshallah panapo majaliwa yanapoisha uchaguzi uliokamilika, Wasafi Tour inaanza.
Okay.
Oh yeah.
Okay.
Tour tunapita
I like that.
Makofi jamani. Mimi yeah.
Finally.
kote, tour inapita kila mkoa ambao tumewasha.
Okay.
Ah.
Na leo tumewambia kwamba tunasubiri Mwanza, kila kitu kipo tayari.
Mwanza?
Mafundi wetu washamaliza 94.9,
94.9.
Yeah.
tunasubiria tu uidhinisho wa TCRA tuwashe.
Okay. Je, tunamuona wapi Diamond baada ya miaka 5 mbele? Je, Diamond ni mtu ambaye katika mziki atakuwa ni mwekezaji tu au ni mtu ambaye ataamua kuswitch kuamua kuingia rasmi sasa katika ujasiriamali?
Nikwambie ukweli, kama nilivyozungumza mwanzo, miongoni mwa vitu ambavyo nafsi yangu itanisuta sana na nitajiona ni mjinga sana ikitokea siku nimefulia. Nitajiona ni mjinga sana kwa sababu Mwenyezi Mungu amenipa kila nafasi ya kuweza kufanikiwa. Na kuja kuitumia vibaya, tafsiri yake ni kumkosea hata Mwenyezi Mungu mwenyewe. Anaona kama wewe nimekupa, anaonekana nitafanya onekane yeye alikosea kunipa mimi. Namuomba Mwenyezi Mungu ajitahidi kuishi na watu vizuri, niwekeze katika vitu tofauti tofauti nizidi kufanikiwa. Lakini pia nikisema tu kupitia mziki sitoweza kuwatengenezea fursa vijana wenzangu kwa kutosha. Kuna taanzisha vitu tofauti tofauti ili tutengeneze fursa tofauti tofauti.
Oh yeah. Oh yeah.
Na kwa kipekee sana nimshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli na serikali kwa sababu kila fursa nayoiomba wananipa nafasi.
Oh yeah.
Yaani kama bwana mimi nafikia sasa hivi kuanzisha hichi na hichi, naomba kibali cha kufanya hivi na hivi, napewa kibali. Na naamini sio mimi, vijana wenzangu wengi.
Oh yeah.
Hii kwa ina maana tunaposema Tanzania ya viwanda sio kwenye mdomo. Kweli access zipo. Na nikikaa pia sifikiri kama natakiwa nizungumze, lakini RAYVANNY anaanzisha LEBO yake si muda si mrefu.
Asante.
Oh yeah.
Yeah.
Exclusive right here.
I like that.
RayVanny anakuwa na LEBO yake kubwa sana. Nilikuwa naangalia studio yake naambia, "Eh, RAYVANNY hiyo studio yako." Like kwa sasa hivi atakavyo ikione siku akiposti kwa sasa hivi nchini ndio itakuwa studio namba 1 nzuri.
Kwa hiyo WCB unataka kusema kuna hiyo room ya msanii ambaye yuko
Oh yeah.
Of course.
chini ya LEBO ya WCB kufungua LEBO yake na kusaini wasanii wengine.
Of course. Kama Cash Money kuna Young Money, kuna Ovo pia.
Wow.
Ile yote una ile Ovo ile kirudi juu ni Cash Money.
Yeah, ni cash money.
Kwa ina maana kila mtu ana nafasi. Na mimi nawaambiaga watu lazima tuwaze nje ya box.
Oh yeah.
Tusiwe tu tunakaa tunawaza, lazima tutengeneze fursa tofauti tofauti. Tutengeneze mianya hizi nafasi tuzipata, tumezililia muda mrefu, tumehaso nazo sana.
Oh yeah.
Itakuwa ni kitu cha aibu kesho na kesho kutwa eti tunarudi Tandale unaenda kumwomba mtu shilingi 100.
Yeah.
Yaani ni aibu sana. Inaonekana kama wewe kwanza kanikiwa mimi wewe sikupi kabisa. Yaani wewe ndio ufike kama hapa nilipo mimi, afu ukafulie, afu kanifuata mimi unaombea sikupi shilingi 10 kwa sababu nakuona huna akili. Una kila nafasi ya kuweza kufanikiwa.
Oh yeah.
Ishi vizuri na watu, usijifanye kiburi, usijifanye umemaliza.
Oh yeah.
Kaa na watu wakuelekeze vitu, usijifanye Google. Acha watu wakuelekeze bwana kuna hivi na hivi na hivi, utafanikiwa.
Oh yeah.
Google nimeipenda hiyo.